Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Simiyu. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila amewapongeza wananchi wa wilaya ya Maswa kwa kujitolea katika kushiriki zoezi la ujenzi wa kituo cha afya kilichopo kijiji cha Ipililo wilayani Maswa katika mkoa wa Simiyu.
Kwa hiyo watu wanapojitolea inapunguza hata riski ya kuibwa vifaa, kwa sababu wao wenyewe wameingia mfukoni kwa kiasi fulani, wao wenyewe wanatoa jasho kwa kiasi kikubwa kuweza kufanikisha mradi. Kwa hiyo ile spirit ya kujitolea inajenga uhakika zaidi, inaweka imani kwamba chances za kuibiwa vifaa ni ndogo. Lakini vile vile hii general ninaiona kwa sehemu kubwa ya mkoa wa Simiyu kwamba jamii ya watu wa huku wana moyo sana wa kujitolea, wakielewa, wakikuelewa kiongozi hasa kwenye uwazi kwamba wakifanya hiki kitatokea hiki, na wakaona wakiwa wanafanya kinatokea, hawana shida kabisa kuchangia. Kwa hiyo ni vizuri tu viongozi sasa kwenye tarafa huku kwenye kata mkaonyesha hiyo leadership ili kusudi tuweze ku take advantage ya hiyo imani ambayo wanayo wananchi kwenye kujenga maendeleo yao. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi kwamba serikali ya awamu ya sita imezidi kuleta mabadiliko kwenye maeneo yenu. Kuna baadhi ya maeneo kwa changamoto za maji, serikali imeleta gari ya kuchimba visima kwenye kila kijiji ambacho kitakuwa na shida ya kisima cha maji. Lakini maboma haya, kuna maboma mengi ambayo sasa yanakwenda kumalizwa katika kipindi cha miezi 9 kutokea sasa. Gari za wagonjwa, hata kituo hiki cha afya kitapata gari ya wagonjwa, ambulance. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba serikali ya awamu ya sita inafanya pakubwa sana na tena kwa kasi kubwa sana kurekebisha hali za maisha ya vijijini.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe, usisahau kusubscribe, kulike kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.